Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Bado naendelea kuhusu dua. Nilishasemea kwamba dua vipi Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha masahaba jinsi ya kuomba. Halafu anasema dua, ukianza kuomba ng'ang'ania. Omba kama vile unaona mtoto anavyoomba. Mtoto akitaka kitu anafanya nini? Anang'ang'ania, anang'ang'ania, anang'ang'ania. Na wewe hivyo hivyo ng'ang'ania, ng'ang'ania, omba, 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 omba mpaka Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakupa. Mimi nilisoma story ya Al-Bukhari. Huyu Bukhari alikuwa amezaliwa kipofu. Imam Al-Bukhari wa hadithi alizaliwa kipofu, lakini anasema mama yake alikuwa anaomba, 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 kaomba mama yake, kaomba mpaka Mwenyezi Mungu kamjalia Bukhari akarudi akawa na macho, akarudi akafanya nini? Akawa akapona. Pia anasema yuko mwanamume mmoja Msaudi, anasema mwanzoni ilivyoanza ile Saudia hapa, wakawa wanachukua watoto wanapeleka, watoto wa kiume wanapelekwa jeshini, polisi. Hasa akataa mtoto wake hataki aende, na mtoto anasema watu wote wanakwenda na mimi nataka kwenda. Akamwombea dua yule baba, akamwambia inshallah uwe kipofu. Si mtoto akarudi akawa kipofu. Anafika anakwenda huko mahali penye kwenye jeshi, anataka anatizama, anaona hana macho. Ndio wewe haufai kuwa jeshini, rudi. Akarudishwa nyumbani. Sasa kurudishwa nyumbani, baba mtu kajuta, kwa nini mimi nimemwombea mwanangu dua? Kwa nini? Akaanza sasa kuomba. Kamuomba Allah, kamuomba Allah, kamuomba, kang'ang'ania, kang'ang'ania, kamuomba Allah mpaka Mwenyezi Mungu akamrudishia macho yule mtoto. Bidhalika, we mzazi hutakiwi kumwombea mtoto dua baya, ukawa ukijua linajibiwa, manake dua la mzazi linajibiwa. Kwa lazima uwe na subiri, usimuombee mtoto. Na anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, man lam yas'al Allah yaghdab alayhi. Anasema usipomwomba Allah anakukasirikia. Usipomwomba Allah anakukasirikia, anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa lazima muombe Allah. Na anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, dua la ta'jizu fi du'a fa innahu la yahliku man ma'a du'a ahad. La ta'jizu fi du'a fa innahu la yahliku ma'a du'a ahad. Sasa msishindwe kuomba dua, kwa vyovyote huangamii wakati unaomba. Usishindwe kuomba dua, huangamii ikiwa unaomba dua. Uko kwenye amani, uko kwenye usalama ikiwa unafanya nini? Unaomba dua. Alafu anasema Allah anapenda wale watu wanaong'ang'ania dua ile, wanaong'ang'ania wale ndio Mwenyezi Mungu anawapenda. Tayeb. Kitu ambacho katika dua hutakiwi kufanya al-i'tida, yani usifanye ambayo Allah la yuhibbu al-mu'tadina, yani kuvumia, yani kungojea, yani i'tida, yani kitu ambacho wewe hutaki kufanya, kama vile mchokozi, unamchokoza mwenzako au unamfanya kitu Mwenyezi Mungu ambacho kitu hicho hakitaki. Yani kitu gani hiyo i'tida fi dua? Mathalan unaomba kitu ambacho Mwenyezi Mungu hawezi yani hakibadilishi. Yani hicho kitu Mwenyezi Mungu kashakiandika na lazima kiwe, wewe unaomba, inakuwa i'tida fi dua. Mathalan Mwenyezi Mungu kajalia mchana jua, usiku mwezi, wewe unaomba ya Rab jalia mwezi uje mchana, na kuomba na kuomba ujalie mwezi uje mchana, haiwezekani. Hichi kitu Mwenyezi Mungu habadili. Mathalan unaomba unamwombea Muislamu shar, Mungu amlani, Mungu amchukue, Mungu wakati ule ni Muislamu, hii dua haifai, hii itida. Au unamwomba ya Rabbi, babangu amefariki, ya Rabbi mpeleke awe kama Nabii Adam, awe mahali aliyoko Nabii Muhammad, awe mahali aliyoko Nabii Ibrahim, au mimi nikifa ya Rabbi nipeleke mahali aliyoko Nabii Musa. Haiwezekani, wewe sio nabii. Alafu kukaa unapiga kelele kabisa, pia unaomba dua kwa nguvu, kwa ukali, hii pia haifai katika dua. Leo maana Allah anasema ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Idhan hiyo madua ambayo haifai kuomba.
Kwa sababu kitu gani? Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha kwa sababu wewe unaomba kitu ambacho Mwenyezi Mungu kishaandika. Mathalan, rafiki yako, mke wako, mume wako, jirani yako kafir, kaishi na ukafiri, muombe dua, ya Rabbi mjalie apate kusilimu, ya Rabbi mjalie apate kuingia kwenye Uislamu. Lakini akishakufa, ya Rabbi muingize peponi, ya Rabbi muingize peponi. Atamuingizaje peponi? Kafiri haingii peponi. Sasa hii dua inakuwa itida, wewe unaomba kitu ambacho hakibadiliki, hawezi Mwenyezi Mungu kukubadilisha akamuingiza kafiri peponi. Ya Rabbi, yule kafiri alikuwa mtu mzuri, anafanya, anatoa sadaka, kanisaidia sana, ya Rabbi muingize peponi. Haiwezekani. Mtu akishakufa amekufa na ile dini ambayo amekufa nayo, ndio hiyo hiyo atafufuliwa nayo. Lazima kila mtu ahakikishe kwamba unakufa wewe Muislamu. Dini muhimu sana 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 sana, sio ya kuchezea. Sio ukimpenda mume umebadili dini, ukimpenda mke umebadili dini, unataka unaamka umekuwa Muislamu, unalala unakuwa unaacha Uislamu, haiwezekani. Ukifa umepotea. Na dini Allah anasema inda Allah alislam. Mtu yote ambaye amekufa na sio Muislamu yuko kwenye hatari, yuko kwenye hatari. Lazima fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife ila na nyinyi Waislamu. Kwa hiyo hifadhini dini yenu. Dini yenu ndio hiyo ufalme na mali ambayo unatakiwa uwe nayo wewe mwanadamu. Yaani wewe mali yako yote na utajiri wako wote ni Uislamu. Utajiri wako wote wote uwe Uislamu, kwa hifadhini uwe Uislamu. Au uombe ya Rabbi nijalie nipate mtoto, ya Rabbi nijalie nipate mtoto, wakati hujaoa wala hujaolewa, utapata aje mtoto? Utaleta mtoto vipi bila ndoa? Haiwezekani. Au mtu anaomba ya Rab nijalie niwe tajiri. Omba uwe tajiri, lakini anza hatua ya kwenda kutafuta utajiri. Maana Umar bin al-Khattab anasema mbingu haishushi dhahabu, inashusha mvua. Mbingu haishushi dhahabu, inashusha mvua. Mvua unatakiwa kufanya nini? Mvua si utakwenda utashika jembe, utakwenda utalima, utapanda, utavua, utafanyaje, utakuwa utauza bidhaa, utakuwa. Lakini unataka ya Rabbi niwe tajiri wakati hufanyi chochote, hufanyi chochote, wala hutafuti biashara, wala hutafuti kulima, wala hufanyi kusoma, wala hufanyi chochote, wala hutafuti kazi. Haiwezekani. Hivi vitu ambavyo haviwezekani. Au Mwenyezi Mungu jalie mimi leo nataka kwenda kumuibia fulani, jalie ya Rabbi nipate kumuibia, mjalie asinione. Hiyo pia haifakiwi katika dua. Tayeb. Na kitu ambayo anasema haraka kwenye kujibiwa dua, kitu ambacho hakitakiwi kufanyiwa, uwe usiwe na haraka kwenye dua. Maka mtu anakuwa na haraka vipi kwenye dua? Ya Rabbi, mimi nakuomba nipe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Unataka saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo upate. La, wewe huwezi kujua ile dua. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma min muslim yad'u bid'wa laysa fiha ithm wala qati'atan rahim illa a'tahu Allah ihda thalatha, imma an yu'ajjila lahu da'watahu, wa imma an yudakhiraha lahu fil akhirah, wa imma an yasrif anhu min su'i mithliha, min su'i mithliha. Yani vipi? Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, usiwe na haraka ya ijaba. Mwenyezi Mungu, kwa nini nimemwomba mimi hajanijibu? Mimi nilikuwa nataka anipe watoto, yeye hajanipa. Mimi nilikuwa nataka anipe mali, yeye hajanipa. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, dua ukishaomba na hukuomba kukatia kwamba mimi sitaki wazazi wangu, sitaki ndugu zangu, au kuomba dhambi yote, muomba khair. Ukae ukijua hili dua linakuwa na sehemu tatu. Ya imma Mwenyezi Mungu akupe duniani unachotaka sasa, hiyo anaweza kukupa baada ya mwaka, anaweza kukupa leo, anaweza kukupa kesho, anaweza kukupa baada ya miaka 10, anaweza kukupa baada ya miaka 40, anavyotaka Allah atakupa duniani. Idhan dua yoloomba usijue, usione imepotea. Ya imma atakupa, ya imma atakuwekea akhera. Wewe umeomba watoto, umeomba mali, kakuwekea akhera, huwezi kujua kakuwekea kitu gani kwa akhera. Dua yako haikupotea. Ya imma anakuondolea balaa. Yaani saa ingine mtu anaweza kumuona anatembea barabarani, gari itaka kumponda, sijui kufanya nini. Unamwona mara Mwenyezi Mungu kamlinda. Huyu kafanya kitu gani? Ana dua pengine kaomba Mwenyezi Mungu kamuondolea ile balaa. Na saa ingine unaweza kupita unaona nyumba ukuta unaanguka, alhamdulillah nimepona. Au unaweza kwenda mahali umeingia kwenye bahari wakazama, ukajisukia mtu kaja kukuokoa. Yani balaa lolote lililoko linaweza kukupata duniani, unajisukia ile balaa limeondoka. Kwa sababu gani? Ukijua ile dua ulioomba, kwa hiyo dua yako ile haikupotea, iko. Kwa hiyo omba sana. Na anasema Rasul sasa, ukiomba omba kwanza afya. Yani naomba ya Rabbi unipe afya, yani uwe ni viwe mzima, uwe mzima una afya. Lakini kama huna afya wewe huwezi kuishi kwa raha. Ukiwa mgonjwa hutaona faida ya pesa, wala hutaona faida ya chakula, wala huna raha katika nafsi yako. Kwa hiyo ukianza kuomba, kwanza omba afya. Ya Rabbi nipe afya kwenye mwili wangu, kwenye akili yangu, kwenye nafsi yangu, kwa watoto wangu nipe afya. Halafu omba pepo. Tena sio uombe pepo hii ndogo ndogo, omba anasema Firdausil A'la. Al-Firdausil A'la ni pepo iliyoko juu kabisa, ambaye yani kila pepo kuna daraja 100 za peponi. Kila peponi kuna kila daraja inamzidi mwenzie, yani ambaye iko daraja ya juu kabisa ile daraja ya Firdaus al-A'la. Anasema yuko mwanamke mmoja, anasema alisikia shekha anasema walikuwa marafiki wawili wanaomba daima, wanaomba peponi. Mmoja kwa anaomba ya Rabbi niingize peponi, na mwingine anaomba ya Rabbi niingize Firdaus al-A'la. Anasema walivyofariki wameona kwenye ndoto, huyu yuko peponi na huyu yuko Firdaus al-A'la. Yule aliyoko kwenye peponi akamwambia ya Rabbi, mbona mimi nilikuwa naomba kama mwenzangu, mbona mwenzangu yuko sasa Firdaus na mimi niko peponi ya kawaida? Akasema yule alikuwa akiomba anaomba Firdaus al-A'la, na wewe ulikuwa ukiomba kwa naomba pepo, kakuingiza pepo na yule kamuingiza Firdaus al-A'la. Kwa hiyo ukianza kuomba, omba kitu ambacho cha adhim, Firdaus al-A'la. Na anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, maadamu unaomba usiharakishe ijaba. Ukiharakisha ijaba utakuwa mfanya umepata hasara. Kwa hiyo omba, subiri kwa hiyo dua. Maka anasema oh ya Rabbi, nimeomba, nimeomba, nimeomba. Wengi wanaomba kutoka pa sala, khalas mimi sina, haina haja ya kuomba, mbona kila nikimwomba hanipi? La, ujue dua lako haijapotea, hiyo dua iko. Wengine anakuondolea mabalaa wewe hujui. Na anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yazalu yustajaba lil'abd ma lam yad'a biithm au qati'ati arrahim ma lam yastajil. Anasema anajibiwa ikiwa maana yake anaomba khair, haombi ugomvi wala dhambi, na hana haraka ya kujibu. Akamwambia ya Rasulullah, vipi hana haraka? Maana anasema oh, nimeomba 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 sijajibiwa, kwa hiyo anaacha kuomba. La, idha nimeelewa faida ya dua. Hii ndio silaha kubwa. Wewe mtu yote kikudhulumu, simama, swali, omba. Mtu yote unamuogopa atakufanyia ubaya, omba. Yani hakikisha uwe karibu kwa Mwenyezi Mungu sana kwa kufanya nini? Kwa kuomba. Na kitu ambacho Mwenyezi Mungu anasema, ama kitu ambacho inafanya Mwenyezi Mungu anakujibu dua na anakuondolea ile mabalaa. Kwanza ukianza kuomba tawadha, wacha moyo wako uwe laini, una hofu kwa Mwenyezi Mungu, elekea kibla, nyanyua mikono. Nyanyua mikono, na ukinyanyua mikono usinyanyue hivi mbali, fanya hivi, iumbe hivi. Unamwona hii? Hii anaomba yule maskini ambaye ana shida kwa Mwenyezi Mungu, anakuwa anaweka mikono yake hivi. Usifanye hivi, afadhali fanye kwa hivi, pate kuomba ya Rab. Na ukianza kuomba kwanza, kama nilivyokusema mwanzo, useme alhamdulillah rabbil alamin, halafu umsalie Rasul sallallahu alaihi wasallam, halafu anza sasa, kuna majina ya Mwenyezi Mungu, ya Hannan, ya Mannan, ya Wahid, ya Ahad, ya Fard, ya Samad. Haya madua namna hii. Na useme Allahumma inni as'aluka bianni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Unaona hii dua?
Nirudie tena hii dua. Sema Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Anasema hii iko jina la Mwenyezi Mungu la siri. Kwenye hii dua iko jina la Mwenyezi Mungu la siri, kila anayeomba Mwenyezi Mungu anampa. Na kama anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, kama kamsikia mwanaume alikuwa anaomba Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd la ilaha illa ant almannan badi'i as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Akasema Rasul, unaona huyu kaomba dua kwa jina la Mwenyezi Mungu la adhim ambalo akiomba Mwenyezi Mungu anakubali. Nirudie hii dua tena, utasemaje? Ukianza kusema alafu omba baada ya kushasoma haya madua ile niliyosoma kabla ya hapo, ile hii ya mwanzo na hili soma alafu omba dua unavyo. Kwanza umsalie, kwanza umshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin, nahmadaka wa nashkurak, baadaye nimsalie Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, baadaye nisema ile dua Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd la ilaha illa ant almannan badi'u as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Ya Rab, nipe hivi na hivi na hivi na hivi, niondolee hii na hii na hii na hii. Na anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, jina la Mwenyezi Mungu adhim ambayo ukiomba unajibiwa, ile hiya katika aya wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, Surat al-Baqara, na bidayat alif lam mim, Surat Ali Imran, alif lam mim Allahu la ilaha illa hu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Idhan la ilaha illa hu al-hayyul qayyum. Idhan salli ala, mshukuru Mwenyezi Mungu, salli ala nabii, afsema haya madua niliyoyasema, ile hii tu la tatu ambayo lina jina la Mwenyezi Mungu ambayo ukiomba anakujibu. Na anasema Rasul akiwa akipata tu na mushkila anasemaje? Alikuwa anasema ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith. Idhan alhayyu alqayyum hada min asma Allah alladhi idha da'ait rabbana yastajib. Na kama ni dua ambayo inapendeza kuomba sana, dua ya Nabii Nun, Dhannun اللي huwa Yunus alayhi salam. Amesemaje alivyokuwa kwenye tumbo la samaki yule mkubwa? Si yeye Nabii Yunus alayhi salam alikuwa anafanya da'wa kwa watu wake, kila akiwasemesha mji mzima hakuna ambaye amesilimu. Kila akiwaambia hawamjibu. Basi akakasirika yeye Nabii Yunus alayhi salam, akapanda bahari, kufika kupanda kwenye, akapanda meli yani. Kufika kwenye hii meli, meli ikaanza sasa, ikaja yale mawingu makubwa kabisa ya maji yani. Mawingu ya maji. Yani meli inaonekana bahari imechafuka. Wakasema lazima kuna mtu hapa amefanya dhambi. Wakawa wanapiga kura. Kila wakipiga kura inatokea Nabii Yunus. Lazima tumtupe kwenye maji. Mara tatu alivyofanya akasema khalas atupwe, akatupwa kwenye maji. Akatupwa chini kwenye bahari. Afu akamezwa na samaki. Sasa alivyokuwa yuko kwenye samaki akawa anasema hivi, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Hii dua mi dua nilitumia siku moja, tulikuwa na ndugu zangu tunakwenda mahali. Sasa tumefika mahali hapa kwetu, tulikuwa tunaenda Madina. Kufika mahali kama huna kipande cha kuishi hapa unakuwa unapata matatizo. Sasa nilikuwa na yule mtu ambaye tulionaye, rafiki yake ndugu yangu alikuwa hana. Nikamwambia soma hii dua. Tulivyofika pale polisi wameshatusimamisha sasa, polisi wanaanza kutucheki, kwa wapi vipande vyenu? Nikamwambia soma la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Wallahi kasoma yule mvulana, tukaambiwa yala piteni, hawakutuuliza, moja kwa moja tukapita, alhamdulillah rabbil alamin. Na anasema kama la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah Rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah, rabbis samawati sab'i wa rabbil ard wa rabbil arshil karim. Haya katika madua ambayo ukisoma Mwenyezi Mungu anakukubalia dua lako. Taib, takupeni mithali ya madua walioomba katika Quran na wakajibiwa. Andika mathalan kisa cha Zakaria. Zakaria huyu nabii Zakaria alayhi salam alikuwa hana watoto, akasema hunalika daa Zakaria rabbah qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyibah innaka sami'ud du'a فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. Nabii Zakaria alikuwa hana watoto, akaomba Mwenyezi Mungu akamkubalia, akamjalia, akampa nani? Yahya. Na Ayuba alifanya, alikuwa mgonjwa alayhi salam Ayub. Wa Ayuba idh nada rabbah anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin fastajabna lah fakashafna ma bihi min durr wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil'abidin. Idhan Ayub alikuwa mgonjwa miaka sijui miaka 8 au miaka 10 na mgonjwa kabisa. Akaomba Mwenyezi Mungu akamfanya akamuondolea. Na nani kama Nuhan, wa Nuhan idh nada min qablu fastajabna lah fanajjaynahu wa ahlahu min alkarbi alazim. Nuh alayhi salam akajibiwa. Karibu mitume wote waliomba wakajibiwa. Rabbi habli min as-salihin fabasharnahu bighulamin halim. Ibrahim alayhi salam. Nitaishia kwa hichi kisa ambacho hadith dhaif. Hadithi hii hadith dhaif, lakini iko kwenye hadith. Anasema alikuweko rajul enzi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaitwa Aba Muallaq. Alikuwa tajir, ana mali na alikuwa anasafiri, anakwenda anafanya biashara yani. Sasa siku moja yuko njiani akakutana na mwizi, akamwambia weka kile ulicho nacho, mimi nakuua. Akamwambia sasa unatakia nini kuniua? Si unataka wewe, unataka mali? Akasema sasa hiyo mali yako nishaichukua mimi nataka kukuua. Akamwambia unaniruhusu niswali rak'atain, niswali arba rakaati, niswali rakaa 4? Akasema swali. Anasema alivyoanza kuswali akaa anasema, baada ya kuswali akasema ya wadud ya wadud ya dhal arshi almajid ya fa'alan lima turid as'aluka bi'izzatika alladhi la yuram as'aluka bi'izzatika alladhi la yuram wa bimulkika alladhi la yudam wa binurika alladhi mala'a arkani arshik an takfini sharri hadha al-lis. Kamuomba Mwenyezi Mungu kwa majina yake, afu akamwambia ninusuru na hii shari ya huyu mwizi. Anasema illa akatokea malak akampiga yule mwizi akamuua na akapona huyo mtu ambaye ameomba dua. Lakini hadith dhaif. Idhan dua kama tulivyokwisha sema ina faida sana na ni ibada, unakuwa uko karibu na Mwenyezi Mungu, inakupa riziki. Ukitaka riziki omba dua, ukitaka milango ya khairi omba dua. Na Mwenyezi Mungu akikufungulia ulimi wako kwa dua, wewe ujue uko kwenye khair. Akikwambia kishaona unaanza kunyanyua mikono unaomba, ujue Mwenyezi Mungu anataka kukujibu, ndio maana akakujalia umefanya nini? Unaomba. Na ukishaomba uhakikishe kwamba dua lako litajibiwa. Kwa hiyo Hii dua usione ni silaha kubwa sana kwako wewe, kama wewe ni Muislamu. Wewe unaweza kuwa huna chochote ila unayo dua. Mtu akikufanya kitu wewe shtaki kwa Mwenyezi Mungu. Mshtakie, omba, sujudu. Kwenye kusujudu pia unajibiwa dua. Sujudu, lia, shtaki, sema kila matatizo yako ulionayo, Mwenyezi Mungu atakujibu na atakuondolea. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.